Mpendwa unayenifuata saa Shalom, ni Bishop Ntwari Justin. Nilipenda tuchangie neno la Mungu katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya pili na mstari wa 12. Ni neno ambalo Paulo anaongea, barua ameandikia Wakorinto au kanisa la Korinto, na anawaambia habari za neema. Katika kuongea neema, anasema ni vigumu watu watambue neema pasipo kuangaziwa na Roho Mtakatifu. Wakipata Roho Mtakatifu na wanampatia nafasi ndani yao, watafikia kutambua ya kwamba maisha yao kweli ni neema tu, ya kwamba hakuna nguvu, hakuna akili, hakuna elimu, hakuna ujuzi inamfanya mtu afikie kwa viwango vikubwa na vizuri kwa njia ya Mungu, kama si kupokea, kupewa vile ambavyo mtu hakustahili, sababu neema ni kupokea kitu ambacho haukustahili. Na kingine kitu nimetambua, neema tunapoipokea, inapokuja kwetu, neema inakuja inabeba vitu, inabeba vitu ndani yake, na vitu ambavyo neema inabeba kwa sababu yetu sisi ni vitu vya utajiri, ni vitu vya thamani, ni vitu vya bei kubwa, sababu unapoipokea neema ile, vile vitu vinakuwa kwako mara moja, vinageuza maisha yako, jina lako, ujio wako, afya yako, kimo chako, mambo yote yanakuwa mapya. Unatokea kuwa kile ambacho hukukuwa mwanzo, kwa sababu neema umeipokea na vitu vya neema pia vikaja kwako, navyo ni utajiri mwingi wa aina yote, na hivyo vinatoka kwa Bwana, vinakupa jina nyingine. Ndiyo maana ningependa mpendo unayenifuata kusitocheza na neema. Mara nyingi watu neema wanaigaili na wanaishika kwa uzito mdogo, sababu hawakuisumbukia, sababu hawakuigharamia sana, lakini wameipokea tu wakaiona inatokea na inawafanya kuwa, lakini mwishowe wanashindwa kuisamini na wanaingiliwa ndani na kiburi, na kiburi ndani yao kinaleta nini? Dharau, majivuno, kujigamba na kusahau ya kwamba wamepata pasipo kustahili. Biblia inasema hivi kwa 12 yake, Wakorinto wa kwanza sura ya pili 12 inasema hivi kwa Kifaransa: Or nous n'avons pas reçu l'esprit du monde, mais l'esprit qui vient de Dieu, afin que nous connaissions les choses que Dieu nous a données par sa grâce. Sisi hatukupokea roho ya ulimwengu, bali roho anayetoka kwa Mungu, ili tufikie kupambanua vitu ambavyo Mungu ametupa kwa njia ya neema. Inabidi tupokee roho wa Mungu ili roho wa kiulimwengu itoweke. Sababu ni viwili. Wakati niko na roho wa kiulimwengu au roho ya dunia, roho ya Mungu haina kazi, haina nafasi ndani yangu. Wakati naipenda dunia sana, naitegemea, najisikia kuishi juu ya dunia, sijali Mungu, sijali mambo yake, sina woga wa Mungu, sipendi kutembea sawa na jinsi Mungu atakavyo, lakini napenda kuishi jinsi dunia ipendavyo. Inafikia kiwango fulani ambacho roho wa Mungu anakosa nafasi ndani ya maisha yangu, na wakati anakosa nafasi na giza inaingia ndani ya mawazo yangu, roho wa dunia anatawala, na wakati anatawala, vyote ambavyo nimepewa bure toka Mungu na sahau ya kwamba ni kwa neema nimevipata. Nikusema roho ya kiulimwengu inaletea akili ya watu au ya binadamu giza kubwa, na wanashindwa kujua neema kubwa walioipokea toka Mungu. Ulipata nyumba kwa neema, uliuza gari kwa neema, ulipata diploma kwa neema, ulipata kazi kwa neema, ulifanya sherehe ya ndoa na kupata jamii kwa neema, uliinuka na kupata vyeo vikuu kwa neema, ulipata safari kwa neema. Vyote hivyo baada ya kuvipata kwa neema, wakati unaingiliwa na roho ya kiulimwengu, akili inawekwa giza, unasahau, unashindwa kupambanua, ujue neema gani umepata toka Mungu karibu na wewe, na hii inakuletea kiburi, na kiburi ni chanzo cha anguko. Ukimwona mtu ameinuka na kiburi, ujue tayari ameanguka. Tangulia anguko utangulia kiburi, ni hivyo. Kwa hiyo mpendo unayonifuata, kiburi utangulia anguko.
Mpendo unayenifuata, ujue kwamba umekumbwa na kiburi kwa sababu umesahabu neema ya Bwana. Nakutakia kumpa Roho wa Mungu nafasi ndani yako ili ujue kwenye Mungu alikutoa na kwenye anakufikisha sasa, na ukijua kwamba sio kwa sababu zako na kwa sababu ya nguvu zako, akili na mawazo na ujuzi, utatambua vizuri ya kwamba ni kwa neema ya Mungu. Pamoja na hiyo, utamtukuza Mungu, utamsifu na kumuinua na kumwambia Mungu, hakuna mwingine kama wewe anastahili kuabudiwa, hakuna mwingine nitafuatilia. Na utamwambia Mungu kama jinsi Petro alivyomwambia Kristo Yesu, tutaenda kwa nani mwingine ambaye ana maneno ya uzima? Na maishani mwako mote utabakia kwake Mungu na hautageuka, sababu kwake tu ndipo kuna uzima na neema ya kudumu. Ninakutakia hatua hiyo ya kuamua vizuri na kubaki kwa Mungu, yeye anayepana neema tosha, neema inayobeba wingi wa baraka, wingi wa utajiri, kuinuliwa na utukufu. Na kutakia baraka na maendeleo na roho ya kupambanua neema ya Mungu katika maisha yako. Mungu akubariki. Asante.